Kwa ajili ya kuona kwamba alichokielekeza kinatekelezwa na kinafikiwa. Na alielekeza mambo mengi, lakini nalokumbuka mimi kubwa kabisa kwa wananchi wa Mpanda ni kwamba alielekeza mwezi Septemba maji yaanze kupatikana. Hata kama miundombinu mingine itakuwa inaendelea kuelekea kukamilisha mkataba, lakini maji yaanze kupatikana by September. Hiyo ndio ilikuwa conclusion ya Mheshimiwa Waziri, na alisema kwamba asingependelea kuwa na extension za muda za mradi huu, kwa sababu mradi huu kama ulivyosoma kwenye taarifa yako ni kwamba wananchi wanahitaji maji na wanayahitaji sana. Sasa swala la kuendelea tu kuonyesha kwamba ni mradi unaendelea, mradi unaendelea, na hapa naambiwa tena kuna dalili za kuomba extension. Waziri alikataa akasema hakuna extension kwa sababu hakuna kikwazo chochote upande wa wizara kinachosababisha mkandarasi asikamilishe hii kazi na maji kuanza kutoka. Na alisema by September maji yaanze kutoka, wananchi wapate huduma wakati mambo mengine yakiendelea kukamilishwa, na ilikubalika hivyo. Ninachotaka kujua hapa, agizo hili limefikia wapi? Maana Septemba leo tuko tarehe ngapi? Labda wiki ya pili maji yataanza kutoka mahali fulani. Sasa hakuna chochote, ni kama vile ndo tumekuja kwa mara ya kwanza kwenye mradi huu, wakati si mara ya kwanza kufika kwenye mradi huu, lakini pia kuna maelekezo ambayo yametolewa na mliyakubali kwamba maelekezo hayo na jambo hilo linawezekana. Sasa nataka kujua jambo moja tu, maelekezo ya kwamba maji yatoke by September, utekelezaji wake ukoje?
Mkandarasi tulishamuelekeza kufanya hicho kitu. Kwa sasa hivi anachopambana ni filter hiyo, amalizie kumwaga ukuta wa mwisho. Akishamalizia kumwaga ukuta wa mwisho, water pump iwekwe, maji yafike katika hii miundombinu. Na kama unavyoona hapa kuna mabomba hapo kwa ajili atafanya miundombinu, yani kwa kuhakikisha kwamba hii miundombinu haivujishi maji. Kwa cha kwanza anatakiwa afanye water tightness test. Mabomba yameshafika. Akishakamilisha kuangalia miundombinu kwamba iko haivuji, kwamba kuna sehemu yote haivuji, waanze kuingiza maji. Kwa utekelezaji wa hilo upo, yani unaendelea. Lakini kwenye issue ya mabomba ya kusambazia maji, hapo tunasubiria kutoka paka atoke India. Na kwa taarifa ambazo ninazo, watu wa wizarani watakuwa waende wakakague ili wa approve hii haya mabomba yaweze kufika. Kwa sasa hapo kidogo lipo nje ya uwezo wetu.
Hebu sema conclusion ni nini? Kwamba agizo lile halitekelezeki?
Hapana, linatekelezeka. Lakini utekelezaji wake ni maana maji yatafika mpaka kwenye tenki, anaweza yatafika. Lakini sasa issue ya kutoka kwenye tenki mpaka kwenda kwa wananchi, mabomba yale yako yanazalishwa India. Tunasubiri mpaka yaje hapa.
Kwani haya mabomba mmeweka oda lini? Mbona siku zile mlionyesha kwamba haya mambo yanawezekana?
Uzalishaji ukikamilika mkuu lazima.
Maana huu mradi tangu ulipoanza kana kama kitu kinafahamika na mradi umefika mwisho. Maana ungekuwa hujafika mwisho ingekuwa labda kuna miezi 10 mbele, tungesema ni sawa sawa mkandarasi yuko kwenye mchakato wa kufanya hivyo. Lakini mradi umebakisha mwezi mmoja ili ukamilike kwa mujibu wa mkataba. Sasa unasema wanazalisha saa hizi mwezi mmoja kabla mkataba kumalizika. Kuna tatizo gani? Na kama kuna tatizo alivyokuja waziri, kwa nini alikusemwa basi ili litatuliwe kwa haraka ili ile agizo lake, kwa sababu kiongozi akiongea si kwamba anaongea tu kupoteza muda. Hapo kuna tatizo gani?
Mheshimiwa, labda niseme uzalishaji wa mabomba ulikuwa unafanyika kwa package yote, package namba 5 ambayo inahusisha mkoa wa Tabora, Kigoma na Mpanda. Hawazalishi kwa Mpanda tu pekee. Kwa wanavoleta oda wanaleta kwa package yote nzima. Na kuna vibali, maana wakishakamilisha lazima watu wa wizarani waende wakainspect yale mabomba kama yanakidhi ubora kutokana na mkataba unaosema, ili yaweze kuruhusiwa sasa kuja Tanzania. Sasa kitu ambacho kinasubiriwa ni hicho, waende waka inspect.
Tangu lini yako tayari wizara ikashindwa kwenda kukagua? Tangu lini?
Contractor,
Tangu lini?
the pipeline for distribution, the manufacturing. She's asking RC about the completion of manufacturing. Since when manufacturing was?
Ma'am, now it's about to finish the review, ma'am, for final approval regarding hydraulic calculations. We have extended some part of our distribution network. So again, we done the survey and we done the design up to 112 kilometer. So finally, it's We are going to get the approval this week, ma'am. So they are telling contractor they will finish the manufacturing within October end.
Hamkufanya kazi hii kwa kipaumbele. Kwa maana gani? Mradi huu tangu umeanza mwaka 2023 mpaka sasa ni miaka miwili. 23, 24, 24, 25, na hii 25 ilikuwa ni mwezi wa 4. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa tuna miezi takriban mingapi? Kama mitano hivi, ni kama miaka miwili na nusu. Sasa miaka miwili na nusu hiyo bado mna vitu ambavyo mnavifanya kwa spidi ambayo hairidhishi. Ununuzi wa vifaa unafahamika tangu mwanzo wa mradi kwamba tunahitaji kifaa hiki na ndio vifaa vitakavyowezesha wananchi kuweza kupata maji, lakini hamjalifanya kwa namna inavyotakiwa. Jambo hili halijanifurahisha hata kidogo. Hapa kuna uzembe wa hali ya juu kuanzia kwa msimamizi wa mradi MUWASA, ukija kwa msimamizi wa mradi kwa maana consultant, ukija kwa mkandarasi mwenyewe. Hapa naona ni uzembe tu, kila mahali ni uzembe, ni uzembe, ni uzembe. Kuzalisha material India sio sababu ya kuchelewesha mradi. Waziri alikuwa hapa, alitoa maelekezo na mkakubali kwamba jambo hilo linawezekana na ilipaswa liwezekane. Sio saa hizi mnaanza kuplani kuchelewa kwamba mradi unakamilika Oktoba, lakini nyie mna plani kwamba mtaomba extension na mmekaa tu, hakuna kitu kinachofanyika. Sasa nikuagize mhandisi wa MUWASA, simamia hili jambo kikamilifu, pamoja na katibu tawala wa mkoa, simamia jambo hili kikamilifu. Mpaka sasa hivi hamjaniambia kwamba kuna changamoto ya aina yoyote. Ninachokiona ni uzembe, ni uzembe na kutaka tu kuichonganisha serikali na watu wake, kwa sababu mlikubali kwamba jambo linawezekana na maji yatapatikana, lakini dalili ninazoziona hapa sioni dalili yoyote ya kufikisha maji kwa wananchi ili waweze kuondokana na habari ya mgao wa maji kwenye huu mji wa Mpanda. Mimi nitoe onyo, mkae vikao vinavyohusika, muainishe kama kuna changamoto yoyote, tujue ni changamoto gani kupitia katibu tawala. Ndio maana ofisi yake ipo. Hamjatoa taarifa yoyote kwamba kuna mkwamo, na wizarani mnatoa taarifa kwa kupiga simu badala ya kuchukua hatua zinazostahili. Panda gari, nenda wizarani, kama kuna jambo linakwama, nenda kakwamue. Lakini mimi siamini kama hapa wizara inahusika, kwa sababu kama ni fedha wizarani zipo, wataalamu wizarani wapo, aliyetoa maagizo kwamba mradi huu by September maji yatoke ni wizara hiyo hiyo. Mimi sioni sababu wala sioni kama wizara kuna shida. Shida iko kwenu nyewe watekelezaji wa mradi, msimamizi wa mradi, consultant wa mradi, mkandarasi wa mradi, mnatucheleweshea mradi na hamna sababu za msingi. Nakumbuka wakati ule mlielekezwa pia watendaji wa kazi hizi waongezeke ili hizi kazi ziweze kukamilika, na waziri alisema hatatoa extension kwenye huu mradi. Kwa hiyo nataka sasa kabadilishe maelekezo kwamba atatoa extension ya mradi. Watakuja kuwaambia nini wananchi wa hapa? Kwa hiyo nawataka ndani ya masaa 24 mkae kikao kinachohusika na muainishe chini ya katibu tawala kuna tatizo gani na kwa nini huu mradi hauendi, na kama ni uzembe tujue ni uzembe ili tuweze kuchukua hatua kwa anayefanya uzembe huo. Kama tuna mtu wa kumuondoa basi tumuondoe kwenye huu mradi ili mradi huu uweze kusonga mbele. Haiwezekani wananchi wanapata shida ya maji, mgao wa maji, halafu watu wanaongea vitu kirahisi rahisi tu kwamba uzalishaji India umechelewa, uzalishaji umechelewa, mlikuwa wapi? Na mradi huu ulianza muda mrefu na mnajua hivi vifaa kwamba vilikuwa vinahitajika. Na mimi najua hii mikataba mlivyosaini, mmesaini mkataba huu umeunganishwa na mikataba mingine mahali pengine, lakini kote mnafahamu mahitaji yaliyokuwa yanatakiwa ni mahitaji gani. Sijafurahishwa kabisa na namna mnavyoendelea kutekeleza huu mradi. Niwatake kubadilisha mtazamo na kubadilisha utendaji wa kazi. Fanyeni hii kazi kwa bidii, basi angalau hata huo muda wa mkataba ukifika, wananchi wao wamepata maji. Ingawa haya sio maelekezo yaliyokuwa yametolewa, lakini sasa kwa hali ninayoiona, hebu fanyeni kwa bidii kuhakikisha kwamba angalau kabla muda wa mkataba hujaisha maji yao yamepatikana kwa wananchi. Hata mkiomba basi muombe kumalizia vitu vidogo vidogo, lakini sio swala la maji kutoka kule kwa wananchi. Mkataba huu unakamilika tarehe ngapi? 13 mwezi wa 10. Na leo ni tarehe 3 mwezi wa ngapi? Wa 9. Kuna mwezi mmoja tu. Tunataka maji yatoke, wananchi wapate maji. Mmenisikia mkandarasi? Consultant. Before completion of October. Tunataka maji yatoke kwa wananchi. Umenielewa? Maji yatoke. Alafu haya mambo mengine muendelee kumalizia. Sawa sawa. Fanyeni hivyo. Katibu tawala simamia. Huu mradi ni mradi muhimu sana. Hatuwezi kwenda nao namna hii, tunaacha tu watu wafanye wanavyoona inafaa wakati wananchi wanasubiri maji. Hiyo haikubaliki. Simamia kikamilifu kuhakikisha Kabla ya huo muda wa mkataba kumalizika, maji yao yamefika, wananchi wapate maji. Mmenielewa wote? Takuja tena hapa haraka iwezekanavyo kuja kuona namna ambavyo mradi huu unakamilika na maji yanatoka kwa wananchi.